Polisi Gilbert Masengeli ametoa onyo kali kwa watengenezaji na wauzaji wa pombe haramu, akibainisha kuwa kaunti ya Murang'a inashikilia nafasi ya 15 kitaifa kwa visa vya unywaji wa pombe haramu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo kipya cha polisi cha Changai katika eneo bunge la Maragua ambalo limerekodi ongezeko la visa vya uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya, Masengeli amefichua kuwa idara ya polisi imeweka mikakati kabambe ya kukomesha janga hilo linalozidi kuenea. Miongoni mwa vipaumbele alivyoangazia ni pamoja na kuangamiza visa vya unyanyasaji wa kijinsia ambavyo alisema vimeendelea kuwa changamoto kubwa katika nchi hii. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo waliunga mkono kauli zake, wakisisitiza umuhimu wa kuboresha ustawi wa maafisa kwa polisi ili kuinua ari yao katika mapambano dhidi ya uhalifu.
Every criminal, all those who are engaging into alterated illicit brew, those who are engaging in drug abuse. Murang'a is a county number 15 in illicit and alterated drug alcohol abuse.
Tunajua hii area ilikuwa na shida mingi sana za crimes, especially kwa maneno ya illicit brews, na pia maneno ya bangi ambao wenye kuuza na kutumia walikuwa wanakuja kutumia hii kichaka, na pia chini pale ndio tulikuwa tuna brew a lot of illicit brew, na pia maneno ya sexual harassment na rape na whatever. Unajua pahali kuna illicit brews na maneno ya bangi, lazima ujue wenye wanapita watapatana na mashida kama hayo.
We have an urgent request to the national government. We need an urgent recruit of police because we know that we have insufficient police officers in this country. We also have a problem within our police. Kuko na matatizo ya magari ya polisi in almost all sub-counties in Murang'a, and we are requesting for an urgent procurement of police vehicles. Vile vile tunaomba serikali waendelee kuangalia askari wetu, wamekuwa wakituangalia sana. Tumeona kukiwa na matatizo, maandamano na mambo mengi, but the country remains intact because of what our police officers have been doing in this country.